Shalom shalomu, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo tuna ndoto 9 zinazoonyesha kwamba kuna matego au kuna tego limetegwa na adui la uharibifu, lakini nitakufundisha namna ya kulishinda na kuliharibu haraka sana. Kumbuka kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Maandiko anasema Mungu huzungumza na wewe mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua Mungu masikio yake na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini soma kile kitabu cha Hesabu 12:6, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, kwa sababu ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitasema naye wazi wazi. Sasa ukiona Mungu anazungumza wazi wazi kupitia sauti, jua hapo kuna level kubwa ya uaminifu kwenye maisha yako. Lakini ukiona anazungumza kwa ndoto na maono, jua unahitaji kuongeza jitihada zaidi katika kumpendeza Mungu, lakini pia na kuishi maisha yenye matokeo makubwa. Sasa ndoto hizi zinadhihirisha wazi kwamba adui ametega tego, ila Mungu atakurehemu na atakusaidia ukitumia haya nitakayokuambia. Ndoto ya kwanza, unaona picha yako ni mbaya, au unaona picha mbaya, au unaona picha yako inachanwa, au unaona picha yako imeibiwa, au unaona picha za mambo machafu kama pornography, watu waliokufa, au picha za wachawi wakikuandama. Hayo yote ni ishara ya adui kutengeneza taswira kwenye fikra zako za uharibifu ili adui aanze kutawala maisha yako. Ndio maana Yesu akasema tukiweza kuteka fikra zetu zote zikamtii Kristo na kuangusha kila mawazo na ngome yote inayopinga elimu ya Mungu, ndipo tutakapookoka. Lakini ndoto ya pili, unaota sahani yako ya utotoni inazikwa. Sahani ni ishara ya sehemu ambako unapata riziki. Kwa hiyo kuona inazikwa au imepasuka, ina maana ni ishara ya adui kupasua riziki yako au kuharibu riziki yako au chanzo cha kipato chako. Lakini tatu ni ndoto nywele zako, kiatu chako, nguo yako vimechomwa au vimezikwa. Ni ishara ya heshima yako, ulinzi wako. Ina maana vimeharibiwa, vimepotea, vimeibiwa. Utukufu, nywele ni utukufu, kiatu ni ulinzi au hatua ya maisha yako au yale maono au ile safari ya kutembea na Mungu. Lakini nguo ni ishara ya heshima, utukufu na uwepo wa Mungu, ina maana ni kuondoka. Nne ni ndoto unachotwa nyayo. Nyayo ni ulinzi wako. Ndio maana kusoma Kumbukumbu la Torati 33:24 mpaka 26 nakwambia viatu vyako vitakuwa vya chuma na shaba, au nyayo zako zitakuwa za chuma na shaba. Lakini tunaona nyayo za Yesu zikiwa ni za shaba iliyosuguliwa, ambapo adui hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo lazima tujue, tufahamu, tuelewe mambo haya tunaishi mwilini, lakini mambo yanayoendelea rohoni ni yanatisha kweli kweli. 10 ni ndoto unashangaa unazini na watu usiowajua. Ina maana ni watu wanaiba nyota yako, wana connect na maroho machafu, lakini wanataka kuiba mahusiano, biashara, kazi, huduma. Ndio maana kuna watu wanakuwa na fursa, ila wanapoanza kuona wanazini ndotoni, ina maana hizo fursa zinafungwa, hatima zinaharibika, kama ni ndoa, kama ni chochote. Lakini Mungu amenipa neema, tutakufundisha, tutakufungua na utaanza kustawi na kufanikiwa kirahisi. Sita ni ndoto unaibiwa pochi, begi au gari. Pochi au begi ni ishara ya safari ya maisha yako ambayo ina vitu vinavyoweza kukusaidia, kwa sababu begi ina maana ni ishara ya mafanikio yako au jumla ya mambo yako ambayo Mungu amekubarikia. Lakini gari ni ishara ya safari ya maisha yako. Sasa ukiona vimeibiwa, ina maana hatima yako imeibiwa, lakini pia na mafanikio yako ulioandaliwa kwenye safari ya maisha yako vimeibiwa. Lakini saba ni ndoo, ambapo unaona ndoto paa la nyumba yako linatoboka. Nyumba ni ishara ya amani, nyumba ni ishara ya familia, ina maana ni ishara ya familia kukutana na changamoto, kuanza kupata majaribu na mateso. Ina maana ikishatoboka au ikizuiliwa na upepo, ina maana ni ishara kwamba maji yataanza kunyesha ndani, wadudu wataingia, Jua litawapiga. Ina maana ni ishara ya ulinzi wa Bwana haupo tena, utukufu wa Bwana haupo tena, ulinzi wa Kristo haupo. Ina maana ni adui sasa anaweza kudhuru anavyotaka. 8 ni ndoto unashangaa kitanda chako kimeungua. Kitanda inaweza iwe ndoa au kitanda inaweza iwe amani yako. Ina maana ni amani yako kuondoka, lakini pia na ndoa yako kuvurugika au kuharibiwa au kufa au kuvunjika. 9 ni ndoto. Sasa kuona kinaungua, ina maana ndoa ni kupotea kabisa, kuondoka, kupotea kabisa na kukosa au kukosa ndoa kabisa. Lakini kuvunjika ni ishara ya ndoa kupata misukosuko, vizuizi na muda mwingine kuleta taraka. Lakini 9 ni ndoto gari lako limegoma kwenda, ina maana ni safari ya maisha yako imefika hatua imestaki. Inawezekana maamuzi yako si sawa, matendo yako si sawa, lakini pia huna maono au huna maamuzi sahihi, au kuna watu wamezuia hatima ya maisha yako. Unapoota ndoto hizi, rafiki yangu, usikubali kuishi maisha ambayo si ya kumpendeza Mungu. Unaweza ututafute, tukuombee, tukukomboe, lakini pia na wewe mwenyewe unaweza kufuata nayo kuelekeza kwa kuomba rehema, kwa kufunga, kwa kusoma maandiko matakatifu yanayoashiria nguvu ya msamaha, hususan Zaburi ya 51 na kile kitabu cha Kutoka 23:23 na Zaburi 118:17, lakini pia na kile kitabu cha Mathayo 15:13 na kile kitabu cha Kutoka 23:23 na kile kitabu kile cha Isaya 54:17. Na maana vitabu hivyo vitaweza kukusaidia, lakini usiache Zaburi ya 100, 113 na 150 ya kuonesha shukrani kwa Mungu ili Mungu azidi kukurehemu. Lakini usiache kusamehe waliokosea, usiache kujitoa na kusoma na kuomba na kufunga na kuishi maisha matakatifu. Lakini pia kama ukiweza kukombolewa, ukitutafuta tutakuombea, utakombolewa kwa damu ya Yesu na kila giza litaanguka mbele yako. Na kuombea Baba, katika jina la Yesu namwombea mtu huyu, umrehemu na umpe neema ya kukujua, kukupenda, kukutumikia na umshindie dhidi ya adui na kila roho za uharibifu ndani yake. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mshangilie Yesu, Bwana Yesu kwa makofi makubwa na amini. Sasa umepokea msamaha, utastawi na kuwa mtu mkuu. Fanya niliyokuelekeza, na hakika utayaona mambo makubwa na ndoto zako zitabadilika kirahisi. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.